Cha ufugaji wa samaki kwa njia rahisi. Sawa? Hapa tunaeleza tu ili mpate mwanga. Ufugaji wa samaki tumeshazoea kwenye kuchimba, kufanya nini. Kumbe kuna ufugaji wa njia nyingine ambayo ni rahisi. Kwa hiyo nagusa hapa kwa hapa utamu tu. Sawa? Sasa kama tunavyoona pale jamani, hayo yote ni matenki. Hayo ni matenki na hizo zingine ni PVC. Na kile kidude juu pale kinaitwa aerator. Kile pale ambacho kinapeleka oxygen ndani ya maji. Tenki, nenda haraka haraka. Tenki la lita 1000, yale matenki tu ya lita 1000 yale wanakaa samaki 120. Kuna mtu anaweza akajua kwamba samaki wanaweza wakabadilishwa jinsia wakawa madume yote. Nagusa hapa. Kuna teknolojia ya kugeuza samaki jike kuwa dume. Yaani wote wawe matasa wasizaliane. Sawa? Kuna njia mbili. Unaweza ukatumia hormone, ipo hapo hata sasa hivi ipo hapo ofisini hapo Nane Nane, inaitwa ni hormone. Njia ya pili, unamuua dume huyu mmoja, unatoa kitu kichwani kinaitwa pituitary glands. Waliosoma mpaka form 2 hicho kitu kimefundishwa. Ukishakitoa kile kitu, unawachoma samaki wale majike wote. Unawachoma tu kwenye nyama tu. Ukishawachoma wote wanabadilika, wanakuwa tasa, hawezi kuzaliana. Kwa hiyo kama unafuga kibiashara na unaamua kufugia labda ndani kwa kutumia matenki haya, mapipa ya maji, kwa hiyo lazima uwe na chombo kinaitwa aerator. Hiyo aerator ni kwa ajili ya kupeleka oksijeni ndani ya maji, kwa sababu tunajua kwamba lile pipa linakuwa dogo. Kwa hiyo ina maana mzunguko wa hewa unakuwa mdogo, na pamoja na chakula kile unachoweka kinakaa pale chini kinatengeneza ugonjwa. Kwa hiyo unaweka ile oksijeni kwenye hivyo hayo matenki yako. Lakini sasa kuna zile mboga mboga ambazo hazitumii udongo. Kwa hiyo unaweza ukaweka matenki yako matatu. Sasa kwani tunasema ufugaji rahisi? Kwamba hata gharama za maji usitumie gharama nyingi ya kuwa unabadilisha maji mara kwa mara. Kwa hiyo unachukua matenki yako matatu kulingana na bajeti yako ulionayo. Unachukua matenki mawili unawekea maji. Ukishawekea maji, moja huweki unaweka maji, huweki samaki. Yale mawili unaweka samaki. Ina maana yale maji yanakuwa yanazunguka. Sasa tumesema ni njia rahisi. Lile pipa moja ambalo umeweka maji bila samaki, unachukua mifuniko, unaona mifuniko ile ya maji ile, unaikata, unaipasua pasua, unaweka. Kuna wale bakteria wanaitwa mycobacteria wanazaliwa kwenye kile kinyesi cha samaki. Sasa ili kisiende kutengeneza ugonjwa kwenye samaki, yale maji yanakuwa yanazunguka yanafika kwenye lile pipa ambalo halina samaki. Wale bakteria wanapenda kujificha sehemu zile ambazo ni chemba chemba. Kwa hiyo wanafika wanakaa kwenye hivyo vimfuniko pembeni hivyo, si kuna mistari mistari, yale maji yanarudi tena kwenye samaki. Au unachukua mboga unatengeneza kama kichanja, unaweka kokoto, yale maji yanavotoka mle kwenye samaki yanamwagia mle kwenye zile mboga, alafu yanarudi tena kwenye samaki. Ina maana yale maji yakimwagika mle yanakuwa mbolea, yakirudi tena kwenye samaki yanaleta hewa nzuri ya samaki. Sawa? Haya. Sasa ni kwa nini watu tunashindwa kufuga samaki? Ni mbinu kama hizo ambazo tulikuwa hatuzifahamu, tukitegemea kwamba tuchimbe bwawa. Umeona? Sasa tofauti na kufugia kwenye mapipa haya, unaweza ukatengeneza kwa kutumia makaratasi. Kuna makaratasi magumu yanaitwa pollen sheet. Wanauza mita moja shilingi 12,000. Lile karatasi unatengeneza mabanzi kama vile unabeba nguruwe. Mnafahamu namna ya kubeba nguruwe au matenga yale ya nyanya. Kwa ile karatasi unarivisha mle. Ukisharivisha unaweka sasa hao samaki. Sasa kwa njia hiyo unaweza usitumie hata hiyo aerator, tunaita aerator hiyo ya kupeleka oxygen. Unaweza ukaliweka tu nje sehemu ambapo kuna miti inapeleka oxygen moja kwa moja kwenye hayo mabwawa. Sasa njia nyingine ambayo kwamba tunashindwa kwamba unafuga samaki mwaka mzima, ukija kumtoa samaki ni furu. Sasa ndio vitu kama hivyo kwamba hamna matunzo ya kuwapa chakula bora, na kwa sasa hivi Dodoma chakula kinapatikana kwa wingi tu cha samaki. Alafu kingine ulishaji wa samaki, watu hatuna elimu ile kama tulivyosema kwenye kuku. Yaani kwamba una samaki wewe unabeba tu chakula una. Kuna mfugaji mmoja yupo Kisasa, nilimwambia hao samaki wako 200. Chukua gramu 5 weka, akaniambia washibi.
Umeona? Mwisho wa siku akaja kukuta samaki wote wameelea juu, alipokuja kutoa maji akuta chakula chote kipo chini. Umeona? Kwa hiyo vitu vinaenda kwa kipimo kwamba una samaki 100 wanakula kiasi gani cha chakula. Na utakapoacha waanze kufanya kuzaliana sasa, wanazaliana na miezi 3 na samaki mmoja anaweza wakazaa vifaranga milioni. Kwa hiyo ndio maana ukija vinadumaa havikui kwa sababu matunzo ni hafifu. Ufugaji wa samaki kwa njia rahisi. Hayo ni mapipa ambayo yanapatikana. Ina maana hayo mengine yale ya pembeni yale meupe wanauza moja 200,000. Na ile moja linaweza wakana samaki 70 mpaka 120. Ukiweka 70 unaweza ukaacha wakazaliana. Lakini ukiwaweka wakawa 120 inabidi watengenezwe wawe monosex. Yaani wawe na jinsia hii moja. Na ukiwafuga humo au 120 unakuja kuwavuna baada ya miezi 6, samaki mmoja anakuwa na nusu kilo gramu 500. Na ndio ufugaji ambao Mizengo Pinda anaufanya kule Zuzu. Na mimi nilikuwa nafurahia kwa sababu mimi Mizengo Pinda pia ni mshauri wake. Hata kama ingewezekana tukapata nafasi, mimi ni kitendo cha kumpigia simu yupo kwamba hichi ni kikundi cha Nzuguni wanahitaji kuja kukutembelea, usafiri wa kwenda kule tukachangishana wenyewe. Mheshimiwa Sanga hapa na gari, tukatafuta na noa nyingine tukaweka tu mafuta, mimi na wadau wengi tukaenda tukatembelea tukajifunza zaidi.
Kwa hiyo basi, ndugu watazamaji na wasikilizaji, kuendelea kupata vipindi hivi muhimu na vizuri, usiache kusubscribe kwenye akaunti zetu, kushare na kucomment ili uendelee kupata vipindi vizuri na uendelee kujifunza.